Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni miongoni mwa wagombea 8 waliokuwa katika mchakato wa bunge wa jimbo la Kilombero. Moja, nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchakato huu tumemaliza salama kwa uhuru na salama. Nataka kuwashukuru viongozi wangu wote wa chama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na viongozi wote wa serikali, kamati ya usalama ya wilaya kwa maana ya kufuatilia ulinzi na usalama. Lakini pia kuwashukuru wagombea wenzangu 7 ambao tulikuwa tunagombea nao. Kuna changamoto kubwa, uchaguzi ulikuwa na raha yake, kwa maana ya wagombea wanao walivyokuwa wengi wanagombea, basi kulikuwa mna siasa za pale na pale. Lakini kubwa kuliko yote ni kusema kwamba katibu mkuu wetu Dr. Emmanuel Nchimbi alishawahi kusema makundi wakati wa mchakato ni jambo la kawaida, lakini chama kishafanya michakato huko baadaye akishateuliwa mmoja kati yetu kuja kupingana naye ni usaliti. Kwa hiyo mimi na wale walikuwa wafuasi na watu wote, nataka niwaambie kwamba kinachoshinda ni Chama cha Mapinduzi, sio mtu. Nataka daima tujishushe mpaka tunakwenda kwa wananchi, mpaka tutakaposhinda kwa kiongozi mmoja, ndio itakuwa ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nasema tusiwachukie watu wote, kwa sababu makundi yalikuwa 8. Sasa makundi yanavunjika, yanaenda kwenye kundi la Chama cha Mapinduzi. Na kuwa na makundi si dhambi. Huwezi kumchukia aliyekataa kwa sababu alikuwa na kundi lake, na huwezi kumpenda yule ambaye tu pekee alikuwa kwenye kundi lake. Unawapenda wote na viongozi wote. Kwa hiyo nataka kusisitiza imani yangu, wagombea wenzangu wote tutaungana kuelekea katika mchakato unaokuja, kama itakuwa heri kwetu na chama kitateua sisi, tutashukuru sana, lakini yote atakayeteuliwa sisi tuko tayari kumunga mkono kama ilivyokuwa hata wakati ule ambao sisi tulishinda. Nataka kushukuru kamati kuu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yao kwangu kurudisha jina mpaka tuingize kwenye mchakato huu.